Alqudwatu alhasana, mzazi kuwa mfano mzuri. Karibu Sheikh Said. Mzazi kuwa mfano mzuri, kuwa mfano mzuri kwa watoto wake. Wa min arrakaiz alazima an yakuna alwalidu qudwatan liabnaihi, katika misingi muhimu au msingi muhimu na nguzo muhimu, awe yule mzazi baba ni mfano mzuri kwa watoto wake. Yani bimaana watoto wake wakimwangalia waona ni mfano wa kuigwa, ni mtoto wa kuige wewe. Fa in amarahum bil khairi harisa an yakuna huwa almubadiru ilayhi, akiwaamrisha khairi yeye awe na pupa ya kutangulia katika ile khairi. Wa in nahahum ani sharri kana huwa ab'adahum anhu, na akiwakataza kutokamana na shari awe yeye ndiye yuko mbali zaidi kutokamana na ile shari. Fala yakunu lisanu halihi fi wadin wa fi'luhu fi wadin akhar, isiwe ulimi wake wazungumza mengine na vitendo vyake viko sehemu nyingine. Hii ni hatari sana, yaleta tashwish sana kwa yule mtoto, wamchanganya kichwa yule mtoto. Mwanangu, usije ukala marungi wewe, yana madhara, shajaratul majuto ili ukitumia, alafu kila Jumamosi ya kuona baba wewe magati kweli kweli. Sasa huyu baba niambie ana madhara, lakini mimi namuona yeye wala. Sasa hii mbona haingiani hii? Mwanangu, kuacha swala dhambi kubwa, alafu kifika time swala, nenda mwanangu kaswali, wewe mbona uendi? Hii ni karibu na uenda wazimu hii. Hii ni karibu na uenda wazimu, kuwa waamrisha jambo wewe mwenyewe uko mbali nalo. Fayunshi'u 'inda al-abna tanaqudan wa tabayunan wa ittiraban 'aziman, yule mtoto wamchanganya wewe mzazi, wamfanya ana ittirab katika moyo wake, haelewi mbona hii inakatazwa na yeye wafanya, mbona anaamrishwa yeye hafanyi. Mengi mambo yatakuwa yamchanganya kichwa yule mtoto. Mimma yaulu bil abna'i litarki wa tajahul at-tawjih wa at-ta'dib min al-aba, na hili jambo litawapelekea wale watoto kuyawacha yale ambayo yule baba awaelekeza kwayo. Baba awaelekeza watoto wapinda, wajifanya kama hawasikii. Kwa nini? Kwa sababu wamuona yule mzazi yuko kinyume na vitendo. Walnastahdhir qawla Allah ta'ala fi tawbihihi li bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yuwakemea na kuwakataza Banu Israil, kwa sababu wao walikuwa wakiwaamrisha watu wa Madina kumfuata nani? Mtume sallam, wakiwaambia Ansar kuwa huyo ni mtume wa Allah, mfuateni, msimwache, shikamaneni naye. Lakini wao hawamfuati. Allah akamwambia, atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, nyinyi muamrisha watu kheri na wema, mwajisahau nafsi zenu, na nyinyi mwasoma kitabu, muna Taurat. Kwa vipi utaamrisha watu mema na wewe mwenyewe ukakaa mbali nayo? Na katika nyingine, waqala nabii wa qawla nabii Allah Shuaib alayhi salam liqaumi wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi sitaki kuwakhalifu kwa kile ninachowakataza. Bimaana mimi mmewakataza nyinyi kupunja watu katika mizani, haimaanishi na mimi nitapunja. Mimi niko na nyinyi katika hilo. Kwa usiwe utaamrisha jambo wewe baba, hali ya kuwa yule mtoto yuwakuona wafanya kinyume na vile unavyoamrisha. Hili jambo lamletea tashwishi kubwa mtoto wako, chunga sana. Waqala ta'ala aidan ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mwayasema yale msiyoyatenda? Kabura maqtan 'inda Allah, ni chukizo kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, mtu kusema yale ambayo hayafanyi. Waqad dhakara alulama anna al-iqtidaa bilisani al-hali ablaghu min al-iqtidaa bilisani al-maqal, na hili jambo lajulikana kuwa watu kukuiga wewe katika kitendo chako ni zaidi kuliko kukuiga wewe katika maneno unayoyazungumza. Usiwe ni mzungumzaji na wewe wafanye kinyume na vile unavyozungumza. Zungumza na ufuate. Kwa yule mtoto wako ukimwamrisha kheri, uwe wa kwanza wewe kufanya kheri. Ukimkataza kutokamana na shari, uwe wa kwanza wewe kujiweka mbali na shari, apate mfano mzuri kwako wewe mzazi.
Na mtoto baba yake ana nafasi kubwa sana katika moyo wake akiwa mdogo haso. Na ndio maana tusumbuliwa hapa na watoto, ndege ikipita, ndege ya babangu, ndege ya babake. Kwa babake pengine hata ndege hajawahi kupanda, lakini mwanawe ajifakhirisha kuwa ile ndege ya babangu, na akiona gari zuri akwambia lile gari la babangu, na babake mwenyewe hata pikipiki hana, pengine ana baskili, lakini ana nafasi kubwa yule baba katika moyo wake. Amuona baba yake ndio kila kitu. Wewe una nguvu amshinda babangu wewe. Kumbe ajui maskini babake ajifai, lakini yeye waona ndio, yani akizungumzia ushujaa babake ndio shujaa, akizungumzia utajiri babake tajiri mkubwa, akizungumzia jambo lolote ambalo yeye aliona ni zuri, mtoto wa kwanza amuona nani? Baba yake. Kisha baba huyu huyu awe kinyume na vile anavyotarajia yule mtoto. Wewe waonaje yule mtoto atakavyochanganyikiwa katika kichwa chake? Wamletea balaa yule mtoto wako. Kuwa mfano mwema kwa mtoto wako, usiwe mfano mbaya. هذه جملة يسيرة من الركائز التي تعين في تربية الأولاد وتأديبهم وتهذيبهم. Hii ni jumla chache ya baadhi ya misingi na nguzo ambazo zasaidia katika kuwalea watoto na kuwafundisha adabu. وليعلم المسلم أنه باعتنائه بهذه الركائز وتطبيقها فإنه سيكون أول من يجني ثمار هذه التربية. Ajue Muislamu kitu kimoja, hii tarbia na hii misingi tuliyoitaja akiifuata katika kuwalea watoto wake, ile tabu anayoipata katika kumlea mtoto wake, yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kupata matunda yake kabla ya yule mtoto. Yeye mzazi atafaidika zaidi sana kwa tarbia mzuri anayomlea nayo yule mtoto, fi hayatihi wa ba'da mamatihi, katika uhai wake na baada ya kuondoka duniani. Ama fi hayatihi, katika uhai wake, fasayakunu ibnuhu salihan barran bihi, atakuwa yule mtoto wake ni mwema mtiifu mwenye kumfanyia wema mzazi wake. Na wewe tizama, waweza kuwa na watoto 10, 20, mmoja peke yake akawa mwema kwako wewe, utasema alhamdulillah, yule mwema ndiyo atakayekufaa biidhnillahi taala, atakuwa sababu ya kukufaa wewe hapa duniani kwa kufanyia wewe wema. Waweza kumwona mzazi ana watoto wengi sana, lakini iwajua tu wakati wa shida ni fulani ndio atakuja anisaidie, yule mmoja tu atanisaidia. Na ikiwa watakuwa wote ni khair, ikiwa watakuwa wote washindania ni khair. Lakini baada ya kupata tabu katika nini? Tarbia, kumlea vizuri, ndio wapata matunda haya. Muhafidhan ala huquqihi, wampata mtoto ahifadhi haki za yule mzazi. Mutajanniban uquqahu, ajiweka mbali kabisa na kumuasi mzazi wake. Lianna alislam alladhi rabbahu alayhi ya'muruhu bidhalika wa yahuthuhu alayhi, kwa sababu ule Uislamu ambao amelelewa nao wamuhimiza yeye kuwa mwema, wamuhimiza na kumwamrisha yeye kuwa mwema. Na hapa ndio twajua umuhimu wa mzazi kumfundisha mtoto wake dini yake, muhimu sana. Jamani, tumeidharau sana dini yetu kiasi cha kuwa sasa hivi mtu akipata mtoto akili yake yote yazunguka, nimpeleke shule gani, akitoka huku nimpeleke university gani, akitoka kule nimpeleke. Lakini wachache katika wazazi ambao akili yao yazunguka kuwa mwanangu nataka asome Qur'ani, ajue kuisoma vizuri, ahifadhi Qur'an, akitoka pale shule hatoacha, atasoma tu, atasoma tu, lakini si kuipa kipaumbele kiasi cha kuwa yule mtoto kawa hajui dini yake. Nasema haya kwa sababu sisi tusomesha madaris kwa mfano, wakati mwingine utapata mzazi mtoto akifika darasa la 8, hata kama inshallah yuko darasa la 5 madrasa, atatolewa, aambiwa huyu atafarra kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya masomo yake ya shule. Na hapo tayari ushampa picha yule mtoto kuwa yale masomo ya kule sio muhimu, haya ndiyo muhimu. Mimi nataka tufanye kitu kimoja, ikiwa sisi ni wakweli, na maneno najua wengine watayakataa, sema bwana we mrongo katika hilo. Mimi nimekubali kuitwa mrongo katika hilo, lakini tufanye hivi. Akifika sadis yule mtoto, sadis madrasa ni sawa sawa na 8, sawa, mtoe shule umbakishe asome madrasa ili apate mumtazi, angalau ile shahada yake ndiko mumtazi. Sawa jamani, Kama kweli watu wafanye hivyo, ndio mimi nitakuwa mrongo. Ama ikiwa tutabaki vile vile, basi mimi ni mkweli. Na mimi ni mkweli kwa sababu tumpitia haya, hata sisi tumpitia, sote tumpitia, tunsoma na watu ambao ikifika kuwa yuko 8 ama yuko form 4 atatoka madrasa. Mpaka imefikia hali sasa madrasa zimekuwa ni zapelekwa na upepo. Kwa nini? Yabidi iwe hivyo. Yabidi madrasa iweke system ambayo yule mtoto akiwa 8 wasimamishwa, kisha iwapewa mtihani yake hasa. Yani akimaliza ile 8, kwa sababu amaliza 8 apewa mtihani yake hasa ili aendelee, au ataripiti pale ikiwa yule mzazi basi ana bidii. La sivyo akishatoka pale madrasa akatulia akazia, ndio ashakhitimu huyo, ashakhitimu hawa. Alafu ndio baadaye wakiwa wazee waje kuleta tabu, yeye wana nsoma, kumbe hajasoma. Sasa akisharitaya kule kazini, samahani si wakusudia wale wazee mmekaa hapa, lakini akisharitaya kazini atakawe muadhini wa msikiti, na wale ndo wale uketi kwenye kiti kule nyuma, ati kazi yangu mimi kuwasha feni na kuzima. Mshaona wazee hawa? Nafikiri ukienda msikiti mwingine joto kweli kweli, bwana mvipi we, hiyo si kazi yako we. Yani yeye kazi yake ni hiyo tu, asharitaya, hana kazi ya kufanya, kazi yake adhi. Yani huku msikitini ndio kuadhiniwa na watu mabunga, na huku msikitini ndo kazi yako wewe kuzima feni na kuwashia watu feni unavyotaka wewe. Wewe utakufa na joto pale, lakini mzee amesema hakuna hakuna. Na ikiisha swala tu haujafanya adhkar vizuri, ashasimama ta ta ta, kisha ameweka kiti chake ubavuni pale, subutu songea pale uone. Hawa wameleta tabu kwa sababu walikataa utotoni kusoma dini. Hawa walikataa kusoma dini. Sasa ona hana kazi msikitini, lazima aonekane yeye achangia pale msikitini angalau pia. Ndio mkaona wale wengine imamu akikosea kule mbele, sasa ametoa sasa hii swala itakuwaje? Mimi naona tuiregelee tena. Mimi we nani? We nani unkuwa mufti kutoka lini wewe? Hata uchangie katika elimu, na ukiwekwa katika tasanifu utawekwa katika hayat kibari aljuhala, lakini wewe wataka lazima uwe wachangia pale ndani. Haya mambo yapo katika mujtama na yamechangiwa mwanzo kabisa na nani? Na sisi wazazi. Ikiwa watoto wetu hatutawasomesha dini, jamani, saha diku wa talaa alfajru, alfajiri shapambauka, jogoo amewika. Ukitaka kubakia mjinga ni wewe. Watu wasoma bwana, watu wasoma, wana bidii katika masomo, usije ukaachwa nyuma. Watu wenda twende, na usipokwenda pia watu wenda tu. Usiona ati wewe usipopanda gari, gari litasimama. Watu wenda, utabakishwa wewe nyuma. Sasa wewe umeridhika kubaki nyuma, baki nyuma, shauri yako, lakini usitie mdomo wako na watu waliokusongea mbele. Usije ukasema kesho yule mtoto mdogo, mtoto mdogo, lakini alijishughulisha. Mbona kuna watoto wadogo tu mainjinia wengi na madaktari? Wenda mtoto mdogo, we mtu mzima, kufungua kalio lako alidungilia mbali sindano, mbona useme yeye mtoto mdogo? Wasema ni daktari, si ndio? Waridhia. Kwa nini katika dini yetu mna mdomo mrefu hivi watu wengine? We hujasoma. Kijana maskini amejisumbua, amekwenda kasoma kasoma kasoma, kweli hawezi kukufikia kiumri, sababu umri wasonga, hawezi kukufikia we kiumri, na heshima yako itabakia kuwa ni, lakini usimdharau. Wamdharau watu wa picha gani katika mujtama ili watu wasisome, wabakie wajinga? Yote yachangiwa kuanzia mwanzo na nani? Na wazazi. Sisi wazazi hatutaki kuwasomesha watoto wetu dini, na baba maskini akihamasika kumsomesha mtoto dini, kule nyumbani kuna kisiki kingine kimekaa pale cho nini, alafu wa maalim avae kofia sijui na kanzu, ela hilo mwanangu hajakuwa hivyo. Sasa yuwapigana huku yuwapigana huku, ataka mtoto some dini na huku balaa. Nasallallahu alafiyata wassalam, wallahu almusta'an. Qala ash-shaykh wa amma ba'da mamatihi, baada ya kufa yule mtu, fa innahu sayajtahidu bid-du'a lahu. Wallahi itakuja wakati utatamani mtu akuombee dua ukiwa kaburini. Ikiwa mtoto wako ulimlea katika maadili ya kidini, kila anaposwali atakuombea pale ulipo. Na kuna wengine ambao wamewacha watoto nyuma juhala, hata mtu kumswalia babake alipokufa hajui kumswalia.
Ama mama yake mzazi. Kumswalia hajui. Hajui takbira ya kwanza wasema nini, ya pili wasema nini, hajui chochote. Hajui. Na si ajabu pale wakaanza kuona ile nyumba yangu, ile yangu nishasema mimi, ile yangu ile. Watu waanza kupigania mali pale pale, hawajafika kokote. Haya ni mambo ambayo yako katika mshtama. Kwa nini watoto wakusoma dini? Sasa yule baba aliyekuchumia wewe basi humshukuru, ukamwombea Mungu, ukawa umwombea dua. Kwa hivyo baada ya kuondoka duniani, ikiwa mtoto ni mwema, alimlelea katika tarbia hii, bado faida yake yaje. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'u lahu. Sadaka yenye kuendelea, ulichimba kisima watu waendelea kutumia maji wapata thawabu. Ulijenga msikiti watu waendelea kuswali, thawabu za kufikia kule uliko. Sadaqa jaria yote. Wa ilmin yuntafa'u bihi, ilmu Allah amekuruzuku ukawafundisha wale walioichukua ile ilmu wakifikisha kwa wengine. Ilmu ile inapoendelea kutumika na kufanyiwa kazi, na wewe wapata thawabu kule uliko. Wa waladin salihin yad'u lahu, na mtoto mwema anayekuombea. Na mimi na wewe tukitaka kujijua ni wema ama si wema, hebu tujiangalie hapa. Je, twawaombea wazazi wetu? Ikiwa twawaombea wazazi wetu, basi ni katika watu wema. Ikiwa wewe wamsahau baba yako na mama yako katika swala yako unaposujudu kuwaombea, basi hujakuwa ni mtoto mwema. Mtoto mwema ni yule anayemwombea mzazi wake. Hadha ويجب التنبيه أن هذه المسألة وهي تربية الأبناء مسألة كبيرة وعظيمة، يجب على كل أب أن يوليها عناية بالغة. Kujengea baada ya hayo tusema kuwa sema ni wajib kutanabahisha kuwa haya masala ya kulea watoto ni masala makubwa sana, ni wajib kwa mzazi kujishughulisha nayo sana. Fa inna ammata fasadi al-abna sababuhu ihmalu al-abai wa tafrituhum. Wengi katika watoto walioharibika sababu yake ni kwa sababu ya kuzembea baba zao, wazazi wao wamezembea, ndio ikawa sababu ya kuharibika. Qala al-allama Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim asema faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Yoyote mwenye kuacha na kuzembea kumfundisha mtoto wake ilmu itakayomnufaisha akamwacha hivi hivi, basi amemfanyia uovu sana mtoto wake. Wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali al-abai wa ihmalihim lahum, na wengi au ufisadi mwingi unaopatikana kwa watoto umetokamana na akina baba kuwa wazembe katika kuwalea wale watoto. Wa tarki ta'limihim faraidh ad-dini wa sunanihi, na kuacha kuwafundisha watoto faradhi za dini na sunna zake. Na hii ndiyo hali ya wengi kati yetu sisi. Hapa tuna upungufu mkubwa sana katika kuwafundisha watoto wetu dini. Mfundishe mtoto wako dini, ataipata dunia kama alivyomwandikia Allah, na akhira atakuwa salama biidhnillahi taala. Usimfundishe mtoto wako dini, utapata hasara we hapa duniani mwanzo kwa yule mtoto kukuasi wewe hujaona wewe. Kuna watu wateseka na watoto wao, watoto wawatesa. Mtoto ana cheo kikubwa cha kidunia, mzazi pengine mzazi baba na mama walipika mahamri na viazi vya karai vile mpaka wakamsomesha mpaka kufika alikofika, bidii ya hali ya juu sana. Kisha yule mtoto anakwenda kupata mtoto wa kike, me love you love me, haya washakwenda hao, ankwenda nunua jumba sijui wapi, mtoto wako amekuwa mtu mwingine, lakini hakumbuki ile ihsani uliyomfanyia wewe. Sasa mzazi pale ambapo yutarajia kuwa mtoto wake atamsaidia hawezi tena, hakuna msaada wowote kutoka. Kwa nini? Hakumsomesha dini, hajui haki ya yule mzazi. Kwa hivyo hapa duniani tayari ashapata nini? Hasara. Bado basi. Na baada ya kufa atarajia kuna mtu ambaye atakayemwombea dua baada yeye kuondoka hapa duniani. Kuna faida gani kwani mjitoto kuilisha? Ikiwa jitoto la wakubwa tu la wakubwa, alafu alimwombee Mungu mzazi, sasa limfaida gani dude hili? Sasa tuple mbali baharini, lifle mbali. Hana faida. Mtoto ambaye hamfaidishi mzazi wake hata kwa kumwombea dua, faida yake nini mtoto huyo? Yaani wewe upate tabu ule ule, kumbe walia midudu tu, haina maana kabisa. Faida yake nini kuzaa?
Faida ya kuzaa kubwa inayopatikana ni kuwa uweke mtu ambaye atamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni umri wako wa ziada, mtoto wako ni umri wa ziada, yani bimaana wewe waondoka duniani bado huku nyuma hasanat zaendelea. Lakini ikiwa huku nyuma umewacha kijana jambazi mkubwa, muovu, dhalim, khain, faida yake nini? Wewe umeleta mchango wa ufisadi katika ardhi, utakuwa umeleta mchango wa ufisadi katika ardhi. Wallahu almusta'an. Kumalizia, qala wa huna mas'alatun muhimmatun yanbaghi 'ala alwalidi istihdaruha. Tumeamua leo tumalize, acha tumalize. وهي أنه مع عنايته بهذه الأسباب والركائز العظيمة في تربيته لأولاده عليه أن يفوض أمره إلى الله جل جلاله متوكلا عليه. Kuna masala muhimu hapa ambayo ni lazima kwa mzazi kuyaweka akilini. Nao ni pamoja na kuwa mzazi aweza kufanya bidii sana akafuata hii misingi katika kumlea yule mtoto, lakini ni wajib aegemeze mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yata'allaqa qalbuhu bihadhihi al-asbab, moyo wake usifungamane na hizi sababu, bali yufawwidhu amrahu ila Allah wa yatawakkalu alayhi wahdahu fi islahi awladihi wa hifdhihim bima yahfadhu bihi ibadahu as-salihin. Amwegemee Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake amwekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala awatengeneze watoto wake na awahifadhi kama anavyowahifadhi waja wake wema, kwa sababu waweza kufuata hizi asbab zote ukazifuata ukawa sawa sawa, lakini yule mtoto akatoka ameharibika, pamoja na kuwa mzazi amejibidisha kufuata hii misingi. Sasa hapa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, hauna nguvu. Kwa hizi ni sababu, usisitegemee hizi sababu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: فلا أظن أن أحدا اتقى الله في أولاده وسلك سبيل الشريعة في توجيههم إلا أن الله سبحانه وتعالى يهدي أولاده. Asema mimi sidhani yule mtu ambaye atamcha Allah kwa watoto wake akafuata njia ya kisheria katika kuwalea, kuwaelekeza, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza wale watoto katika usawa. أسأل الله أن يعيننا أجمعين على تربية أولادنا وتوجيههم الوجهة الصحيحة، وأن يصلحهم ويعيذهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه سميع مجيب، آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hapo ndio mwisho wa hii risala biidhnillah taala. Kesho tutaanza risala inayofuata. Risala gani? Wajibuna tujaha sahaba, wajibu wetu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, li Sheikh Abdul Razzaq. Hiyo tutaanza katika darasa Jumamosi inshallah. Siku ya Jumamosi tutaanza. Kesho Alhamisi hakuna darasa. Siku ya Jumamosi inshallah biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.